Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Beka Flavour, nakuaje mzee?
Kama kani eh.
Kama kawa.
Good good.
Bana, ni kitambo kidogo hatujaonana. Mission yaje?
Yeah.
Mission yaje?
Tunashukuru Mungu.
Muziki unakwenda?
Unaenda.
Nice. Umetokea leo kwenye event ya Boomplay. Obviously pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wanauza kazi zako pia kwenye pitia Boomplay. Kuna washikaji hawaifahamu na kuna washikaji wanafanya muziki ila hawapo. Tuiongelee kidogo.
Kiufupi Boomplay ni platform ambayo inauza nyimbo zetu. Inatuuzia nyimbo zetu wasanii na tunaweza kupata chochote kitu. Lakini pia kama hivyo ina promote pia, kwa sababu sisi tunachoangalia kikubwa ni tupate riziki chochote tunaimba ili tupate pesa. Kwa hiyo zinapotokea kampuni kama hizi kwa ajili ya kusapoti kuuza kazi zetu, tunashukuru kwa sababu zilikuwa chache na tulikuwa tukilalamika tunafanya mziki hatupati pesa ya mziki, yani hatuoni pesa kwenye mziki, kwa sababu tulikuwa tunaimba tu zamani tunategemea show. Yani mtu unategemea show, kama hamna show basi na album, na kipindi cha katikati album zikakatika. Kwa hiyo baada ya kuja Boomplay na platform zingine zimekuja kusogeza
Digital platforms pia ni miongoni mwa sehemu ambazo unaingiza pesa nyingi sana, kwa sababu sioni sana ukifanya shows.
yeah, ni tunapata sio pesa nyingi sana kwa sababu ila tunapata, sio nyingi sana ila tunapata. Ziko platform tofauti tofauti tunapata hela kwenye huko kwenye YouTube, kwenye platform kama hivi Boomplay na sehemu zingine tofauti tofauti tunapata japo kidogo, lakini tunapata.
Ukipata nafasi ya kukaa na yule CEO mwenyewe wa Boomplay, ukamwambia bwana, mtu ongezee hiki hiki hapo tupunguze, ungemwambia nini kiongeze, nini kipunguze?
Kikubwa kwanza leo hapa nadhani nimesikia kidogo mawili matatu ambayo ni mazuri. Kwa hiyo mimi ningekuwa sijasikia alichoongea, hiki alichokifanya ni kizuri kusupport wasanii. Unajua amesema kuna wakati watu wanakuwa na ngoma nzuri lakini wanashindwa jinsi ya kushuti, kufanya promotion wanashindwa. Au kuna mwingine anashindwa kabisa kupata hata pesa kwenda studio kurekodi audio. Kwa hiyo jambo alofanya, kama wataingia contact na wasanii baadhi ambao wapo wanafanya nao biashara, watafanyia audio, video na watapromote, ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi nataka nikipata nafasi ya kukaa naye kuongea naye, nataka kujua kiundani zaidi kuhusu swala hilo. Kwa sababu tumejua wanaweza kusupport wakasaidia, lakini sijajua kwenye kusupport kwao msanii anapataje asilimia yake na wao wanapataje vitu viko. Kuna vingi vipo, lakini najua vyote vitawekwa hadharani, kila mtu atajua.
Zile pop up, mimi ndo CEO wa Boomplay sasa. Oya sasa bwana Mr. Danzo, mimi nataka connection na msanii fulani. Msanii gani anaweza kawa wa kwanza wewe kumtafuta kwa ajili ya connection tukaingia naye studio?
Wasanii wengi mzee. Wasanii ni wengi na watu tunatamani kufanya hizo collaboration featuring. Lakini ukiniambia msanii gani wa kwanza namtaja? Wapo wengi, yani umenishtua sana swali la ghafla, lakini wapo wengi. Kwa pande za nje nje Nigeria wapi naweza yani mimi ukiniambia sasa nani labda Nigeria nataka kupiga naye featuring, naweza kumtaja Wiz, nikamtaja Vido, watu ambao wanafanya vizuri zaidi. Unajua wapo wengi wanafanya vizuri, lakini wakina Fino, wakina nani, watu kama hao, wakina Yemi, lakini yani mmoja inakuwa ngumu, wapo wengi. Yeah.
Bongo tulikuwa tuna platform za kuuzia muziki za digitals, hazionekani kupiga push kubwa kama zimekufa hivi. Utofauti wa hizi ambazo zimekufa na hii ya Boomplay ni nini?
Ni kweli zilikuwepo baadhi, na mimi kuna zingine nilikuwa nauza nyimbo zangu, lakini kiukweli itabidi nikae na meneja chini ajaribu kufuatilia tukajue imekuwaje, maana nahisi hazipo kabisa. Yaani zimepotea, sijui ndo zimekufa kabisa, sijajua. Na sijajua tatizo ni nini, lakini wao waendeshaji ndio wanaweza wakajua kwa nini. Ukiniuliza mimi kwa nini platform ambazo zilikuwa zinauza muziki za kibongo zimepotea, mimi nitashindwa kulijibu kwa sababu mimi sio, yani mimi sio mwenye ile, sio CEO wa ile platform. Wenyewe ndio wanaweza kalizungumzia kwa nini imekufa au kwa nini watu hawauzi tena nyimbo zao mule. Haya mambo ni makubwa bro. Yaani sio swala dogo tu kuweka nyimbo ya mtu watu wakadownload wakanunua, alafu wewe ukamkeshi mtu. Ni swala gumu. Kwa hiyo mimi sijajua kwa nini zimekufa. Inabidi muwatafute wenyewe wahusika wajibu kwa nini zimekufa.
Nice.
Sisi naye survive ndo tunadili nayo.
Kizuri. Tangu kundi la Yamoto limekufa, inaonekana kama na ule ushikaji wenu pia umekufa. Nisaishe kama nakosea.
Ushikaji haujakufa. Ushikaji upo tena, yani mimi, yani unajua watu wanaongea ongea labda baadhi ya wao ambao wao wengine watatu ukinitoa mimi labda kuna tofauti, lakini kati yetu sisi mimi na wale sina tofauti na mtu yoyote kati ya wale.
Na ukizingatia, ukinifuatilia mimi hata kwenye mtandao wangu wa Instagram, utakuta Aslay ana comment kwenye picha zangu, Mbosso ana comment, yani tuna chat mule, tuna hivyo. Kwa hiyo sisi ni watu ambao bado tuko marafiki, tuko ndugu, tunaendelea kuishi kila siku, hatuna matatizo yoyote. Tofauti na watu wanavyohisi huko nje. Hatuna vita sisi, si bado masela ndugu.
Kitu kizuri sana. Mbosso juzi alikuwa na show yake, akaperform pia ngoma za Yamoto Band pia. Nilikuwa natamani kufahamu kulikuwa kuna makubaliano yoyote kwenye matumizi ya ngoma za band kwa sasa hivi kama mmesimama mlivyosimama solo?
Hakukuwa na makubaliano na hakuna mtu ambaye amekatazwa au amewekewa limit kuimba nyimbo za Yamoto kwenye show zake. Nyimbo za Yamoto kila msanii wa Yamoto mmiliki. Hakukuaga si kipindi tunaanza kuimba kwanza hatukuaga na mkataba na mkubwa na uongozi wetu wa kwanza wa Yamoto tulikuwa na hivyo. Kwamba zile nyimbo mpaka leo kila mtu anazimiliki. Mimi nikiwa na show yangu nikijisikia kuimba, labda playlist yangu ni ndogo, nahitaji kuifanya iwe ndefu, nazitumia, si za kwangu zinanihusu. Na watu bado wanapenda nyimbo za Yamoto, kwa hiyo sio dhambi mtu kutumia. Niliona Mbosso ka perform, lakini ni nyimbo ambazo zinamuhusu na yeye pia. Anaweza kuziimba popote sehemu yote.
Kwangu mimi nilikuwa nachukulia kama ni ku appreciate ulikotokea na kuamini kwamba okay, nilikotokea pia ni kuzuri. Wewe wakati unaona ana perform zile ngoma zenu, uliipokeaje?
Nilifurahi kwamba anajua kama umesema kwamba anakumbuka alipotoka. Lakini pia ni nyimbo ambazo zilifanya vizuri na bado zinafanya vizuri, watu wanazipenda, wanazihitaji. Unapopata muda sio mbaya ukizimba. Kwa hiyo alifanya kwa ajili ya love na mashabiki wake, na ni show ilikuwa ya peke yake. Kwa hiyo show ya peke yako alafu yani inabidi muda wa kuperform uwe mkubwa sana, si chini ya masaa mawili matatu. Kwa nyimbo zake tu Mbosso zisingetosha. Angeungaunga sana. Kwa hiyo alitumia akili akajiongeza, akaziongeza na zile za Yamoto. Sisi tulikuwa na nyimbo nyingi sana na kali zimeiti. Kwa hiyo ni haki yake na alikuwa sahihi kabisa. Kaonyesha love kwa mashabiki kwamba bwana, hizi nyimbo nyinyi mlizisupport na zilifika na mnazipenda, kwa na leo tu enjoy nazo. Hata mimi nikiwa na show yangu nikiona ngoma zangu hazitoshi naimba za Yamoto. Lakini tunaangaliaga muda. Muda.
Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 6. Tumemaliza mwezi wa 6, si ndio? Imebaki kama miezi mitano hivi tuseme tunamaliza mwaka na utime. Plan zako kwenye games zipoje?
Plani ziko nyingi, plani ziko nyingi. Tunashukuru Mungu na uongozi wetu, uongozi wangu. Kwa tuna plani vitu vingi kwa kweli. Ndani ya mwaka huu pia vipo vingi na hata mwaka mwingine unaokuja kuna vitu vingi.
Kuandaa show zako mwenyewe pia.
Kama hivyo show zangu mwenyewe binafsi. Kama vile unajua siku hizi mapromota wenyewe wapo hapo sana, tunabishana sana bei na mapromota. Promoter anakupigia simu unataka hiyo unataka ile, kwa hiyo utata. Ni bora ukae, muorganize mfanye tu show zenu. Na tunakuelekea ndo kutakuwa hivyo. Utakuta kila msanii anaandaa event yake uwanjani wapi hivyo.
Kitu kizuri sana. Na unahisi kuandaa show zako mwenyewe au kuitwa na promoter, kipi kinakuwaga kizuri zaidi?
Ni bora kuandaa show zako mzee. Bora kuandaa show zako mwenyewe ni vizuri zaidi kuliko mapromota, kwa sababu kuna wakati unaona mapromota watu wanawakimbia wasanii. Hujasikia mishu kibao mtu kaenda kwenye show huko alafu kakataa kuimba, hajamaliziwa hela, maana vitu vingi.
Watu
Lakini ukiandaa mwenyewe simple. Yeah.
on point sana. Tumalizane na hii hapa kwa mwaka 2019 ndio hivyo umesema plans ziko nyingi, tuendelee kusubscribe YouTube channel yetu kwa sababu lini unatuachia ngoma?
Mzee siwezi kusema, lakini soon kuanzia hapa tunavyoongea mashine tunalipua. Na watu walikuwa wanataka collab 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 fresh.
Kwa hiyo ipo hiyo ni collab.
Sasa hizi nafuata collab.
Msanii wa bongo
Bongo bongo.
kubwa pia.
Yeah, mkubwa sana.
Rapper ama wewe unaimba?
Featuring collab inakuja baba.